الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Huwa Anampa na wakati fulani huwa anamfinyia, kwa kuwa hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i, wallahi tutakutahinini nyinyi kwa kitu katika hofu na njaa na kupungukiwa na matunda na nafsi, yani kufa watu tunawapenda. Lakini wabashiri sabirin, wabashirieni kheri wale wenye kusubiri. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwanadamu atatahiniwa katika upande huu. Kuna wakati atafinyiwa, kuna wakati atakunjuliwa. Sasa kwa kuwa mwanadamu ana sifa hizi za kimaumbile ameumbiwa nazo, bali katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kama vile katika suratul Adiyat akamueleza mwanadamu kwamba innal insana lirabbihi lakanudun wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Kwa hakika mwanadamu kwenye kupenda mali yeye ni mwingi mno, anapenda sana mali. Hivyo ndivyo alivyo. Katika suratul Fajri Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa amma idha mabtalahu, ama pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamtahini mja wake, faqadara alayhi rizqa, akampunja, yani akamfinyia riziki yake, akawa anampa kidogo. Fayaqulu rabbi ahana, mwanadamu anasema Mola wangu umenihini, Mola wangu umeninyongesha, kwa kuwa amefinyiwa katika riziki yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla bal la tukrimuna alyatim, hapana bwana, isipokuwa nyinyi hamwakirimu mayatima. Wala tahadhuna ala ta'ami almiskin, wala hamkufi, hamna ile raghba na pupa katika kuwalisha maskini. Wataakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi mnapenda mali mapenzi ya hali ya juu. Hivyo ndivyo walivyo wanadamu, wanapenda mali mapenzi ya hali ya juu. Sasa kwa haya yote, mwanadamu anapopatwa na mtihani mdogo tu katika jambo la riziki yake na kula yake, utamuona zile sifa zake za kimaumbile zile alizoumbiwa nazo zinadhihiri sasa, kama hili ambalo linaendelea katika nchi ya jirani Kenya au humu mwetu. Wafanyabiashara, Allah subhanahu wa ta'ala huwa wakati fulani anawafungulia, anawaachia, wanafanya biashara zao. Serikali ina utaratibu wake katika mambo ya kodi. Wafanya biashara, lakini nawe utalipa kodi kwa vile ambavyo serikali inataka ilivyopangiwa. Sasa wafanyabiashara wengi huwa wana ujanja ujanja katika mambo ya kibiashara, hasa katika upande wa kukwepa kulipa kodi, lakini ni jambo la kiserikali limepangwa hivyo. Sasa serikali inapoingia kati kuweka mkakati madhubuti katika ukusanyaji wa kodi na kuondoa ule ujanja ujanja unafanya wafanya biashara wanakuja juu na kuonekana kama vile wamedhulumiwa. Wao wanadhulumiwa kila siku, wanadhulumiwa wao, wengine wakafikia kufunga maduka, bali huko Kenya wakafikia wengine ni maandamano mpaka watu wanakufa. Hii ni kwa sababu mwanadamu alivyo yeye, anapopatwa na kheri huwa anataka kuizuia. Kwanza ni mchoyo katika nafsi yake, anapokunjuliwa yeye huwa ile kheri anaizuia, na anapopatwa na tatizo huwa analalama, kujiona kama vile ameonewa. Sasa sisi sheria imetufunza namna gani ya kuamiliana na hawa watawala pale ambapo tunaona kwamba wao wanatudhulumu, lakini kwa hakika hasa sisi wenyewe pia raia tuna matatizo. Ukiona mtawala anamdhulumu raia, basi sisi raia wenyewe pia tuna matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina, na hivyo hivyo tunawatawalisha baadhi ya madhalim juu ya baadhi nyingine. Yani hawezi kuja mtawala mwadilifu na hali ya kuwa raia ni madhalim, ndio wenye kudhulumiana. Na hivyo hivyo hawezi kuwa raia ni watu wema, watu waadilifu, alafu wakampata mtawala dhalim mwenye kuwadhulumu, isipokuwa ni kwa njia ya mtihani kwa wao. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahini. Sasa kama mtawala atakuwa anatudhulumu, tunaona kabisa anatudhulumu katika hii ni haki yetu, sheria imetuwekea namna gani ya kutatua tatizo hilo, sio maandamano wala sio migomo. Watu wakawa wafungui maduka wakaanza maandamano. Maandamano hayaleti natija yoyote katika utatuzi wa shida na matatizo yanayotukuta, bali maandamano yanaleta fujo, maandamano yanasababisha mauaji, kama hivi leo Kenya, namna watu wanavyozidi kufa kwa sababu tu ya kuna kitu fulani kitaka kusainiwa, wakakiona kwamba hichi Kitatukosti sisi raia, kitatugharimu sisi raia, waamua waingie mtaani. Hii siyo njia ya kisheria kutatua matatizo kwetu sisi. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulitangulia kusema kwamba yeye ndiye anayekadiria hizi riziki zetu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku sisi katika nyakati zote, nyakati za raha, nyakati za shida, bidhaa zinapokuwa zimepanda bei, bidhaa zinapokuwa bei ni rahisi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku. Sasa linapotokea la kutokea, basi sheria ya Uislamu imetufunza ni namna gani sisi kulitatua tatizo hilo. Na hasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyotangulia kuisoma katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura, lau watu wa miji, amanu wattaqau, wangeliamini na wakawa ni wacha Mungu wote, la fatahna alaihim barakati minas sama, wallahi tungewafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. La fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, tungewafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, tukawachukua kwa yale kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma. Lakini lau kwamba watu wakiwa wema, yani viongozi wakawa wema na raia wakawa wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia watu. Tizama Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia mimi muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa hakika yeye amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atakuteremshieni nyinyi mvua kutoka mawinguni. Wayumdidikum biamwali wa banin, atakupeni nyinyi mali na watoto. Wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Faida ya watu kuwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia mambo yao, yani viongozi na raia wenyewe wakawa wote wapo katika mfumo mmoja, wote ni wema. Viongozi wanawafanyia uadilifu raia na vile vile raia wanatekeleza yale wanataka viongozi. Allah subhanahu wa ta'ala angeyafungua mambo. Sasa hii mifumo ya upandaji wa bei za vyakula, maisha kuwa magumu, hayakuanza leo. Tangu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili lilikuwepo. Masahaba waliwahi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ghala si'ru, ewe Mtume wa Allah, kwa hakika bidhaa zimepanda bei, vyakula vimepanda bei, fasairi lana, tuwekee bei wewe Mtume, ili hao wafanya biashara wasipandishe bei. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam adhibiti bei iwe moja. Kama leo vile ambavyo raia hulalamika kuwalalamikia watawala, kama vile watawala ndio wanapandisha bei. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allah huwal musairu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuweka bei. Hizi bei za vyakula, bei za bidhaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anapanga, sio watawala. Hawa watawala wapo tu, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kupanga bei za bidhaa. Kisha akasema alqabidhu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuzuia. Albasitu, ndiye mwenye kukunjua, mwenye kutoa. Arraziq, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Inni la arju an alqa rabbi, kwa hakika mimi nataraji kukutana na Mola wangu. Walaysa ahadun, na hakuna mtu yoyote, yatulubuni bimadhlamati, ananitafuta mimi kwa dhulma fulani, kwamba nimemdhulumu. Maana ukiweka bei fulani kwamba hii ndiyo bei elekezi, kuna watu utawanyongesha, kuna wengine hawatopata ile faida wanaoitaka katika bidhaa zao. Sasa Mtume salama akawaambia, nikiweka bei rasmi kwamba hii ndiyo bei ya bidhaa, zisizidi hapo, mimi pengine kuna mtu nikamdhulumu. Kwa hiyo anasema wa inni la arju an alqa rabbi, mimi nataraji nikutane na Mola wangu siku ya Kiyama. Walaisa ahadu, na hakuna mtu yoyote, yatulubuni bimadhlamatin, ananitafuta mimi kwa sababu ya dhulma fulani niliyomdhulumu, fi dami wala mali, si katika damu wala katika mali. Kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepanga bei za vitu. Kwa hiyo sisi tunapotaka mambo yetu yawe mepesi, Basi ni sisi kuwa, yani raia sisi kuwa wema sisi wenyewe, tuache ujanja ujanja katika mambo ya kibiashara. Yale ambayo serikali yanatutaka sisi katika mfumo wa kodi na nini, basi watu wawe wema katika, wawe waadilifu. Lakini wafanyabiashara wengi ni waongo. Inafikia hatua sasa bidhaa moja ina bei mbili, ina bei ya risiti na ina bei ambayo bila risiti. Hii bila risiti tutakuuzia shilingi 5,000 na risiti tutakuuzia shilingi 10,000. Huu ni ujanja ujanja katika biashara. Sasa serikali inapokuja kati, kwa kuwa inataka kodi yake, basi wafanyabiashara huona wanaonewa katika hilo, na hali ya kwa wao wenyewe pia wanadhuluma katika hilo. Watakiwa watu wote, viongozi na raia, sote tuwe katika mfumo mmoja, tuwe waadilifu. Viongozi wafanyie uadilifu raia wao, na hivyo hivyo raia wafanyie uadilifu viongozi. Huo ndio mfumo wa Uislamu katika kuyatengeneza mambo. Sasa riski zetu sisi zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu, inna ruha al-Qudusi nafatha fi ruhi, kwa hakika Roho Mtakatifu yani Jibril ameshusha wahi katika kiwiliwili changu, anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, kwa hakika nafsi ya mtu haitokufa mpaka ikamilishe ajali yake, ni ifikishe siku yake ya kufa. Watastawiba rizqaha, na imalize riziki yake yote iliyoandikiwa, ndipo nafsi itakufa. Kwa hiyo fattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talabi, na kuweni wazuri katika kutafuta riziki. Mtume salama anatuambia hivyo, wa ajmilu fi talabi, kuweni wazuri katika kutafuta riziki. Wala yahmilanna ahadakum, na wala kusimpelekee mmoja wenu istibta'u rizqi, kule kuchelewa kwa riziki, riziki yake ikachelewa. Na ilivyo hasa riziki ya mwanadamu haichelewi. Sio mwanadamu kwa ile papara alionayo aliombiwa nayo utaka riziki nje wakati wake, kwa papara alionayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuandikia utapata, hata kama ni kesho. Sasa wewe shida yako ni ukaba leo. Papara alionayo mwanadamu ndio anaona kama vile riziki yake imechelewa, wakati riziki yake ipo, itamfikia kwa wakati aliyopangiwa. Sasa Mtume salama anasema wala yahmilanna ahadakum, wala kusimpelekee mmoja wenu istibta'u rizq, kule kuchelewa kwa riziki, an yatlubahu bimasiyati llah, kuitafuta riziki kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akatumia njia za haramu. Pengine kipato chake ni kidogo, pia inaingia maana hiyo kuchelewa kwa riziki, pengine kipato kwa ni kidogo, mtu akaamua afanye njia za haramu, njia za ujanja ujanja ili apate riziki, kukimbia katika masala ya kulipa kodi na nini, haya yote yanaingia katika jambo hilo. Mtume salama akasema fa inna Allaha ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hayapatikani yale yaliyoko kwake huko isipokuwa kwa kumtii yeye, yani kuepushwa na adhabu yake na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo halipatikani isipokuwa kwa kumtii yeye. Kwa sisi tunatakiwa tuwe watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia raia na viongozi, ndio mambo yatakwenda sawa. Bila ya hivyo, kila siku mambo yatazidi.
Sabri Zamil Almendhry, elimu.